Moja baada ya nyingine, nafikiri ingechukua lisaa zima au masaa mawili, na tunaona sasa muda unaenda, na kwa sababu kuna wengine wanataka kusafiri, tumerukaruka, lakini tutavituma tena kwenye section zetu na tutazisoma vizuri kwa utaratibu ukiwa umetulia. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika historia yetu, kabla hatujamleta mgeni rasmi, liko tukio moja ambalo nataka nihitimishe kwamba katika historia ambayo tumeisoma, tumekuwa na wazee wetu ambao wameifanya kazi yetu, kazi kubwa mpaka leo sisi tupo. Na kila tunaposimama hapa tunajiona hatuwezi kusimama hapa kama hawa wazee wakina Mzee Swai hawangekuwa wametutangulia. Na ndio maana sisi tunapenda kumuita Askofu Babu. Cheo ambacho kwenye katiba hakipo, lakini cha kwetu kwenye jimbo letu la Mwanza Kaskazini. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposimama hapa kama jimbo la Mwanza Kaskazini, sisi tunajisifia hawa wazee. Na kati ya wazee wengi ambao wamezungumzwa walioko kwenye historia ya kanisa kwenye jimbo letu, tumefanikiwa kubaki na wazee wawili, na tukiwa tunajisifia sana Mzee Swai ambaye bado amebaki kwenye imani. Umri unaenda lakini bado yuko kwenye imani. Na wako wengi wamerudi nyuma kwa namna moja au nyingine, lakini tunajisifia habari za huyu mzee. Na sisi leo tunapokuwa tunahitimisha au tunapokuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka hii 8 ya kuwepo, tumeona ni muhimu tutambue uwepo wake. Lakini pia tunaye ambaye amekuwa katibu wake Mzee Kahema, ambaye sasa hivi ana changamoto kidogo ya afya, na hao ndio wazee tuliobaki nao sisi kwenye jimbo letu la Mwanza Kaskazini. Na leo tukaona ni muhimu kupitia mkutano huu tuweze kuwatambua na kuwapatia cheti rasmi cha pongezi kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya tangu ikiwa kanda ya Ziwa hadi sasa hivi. Kwa sasa hivi niwaombe tu mtunza hazina aje na mheshimiwa mgeni rasmi nikusimamishe, lakini nikiomba waangalizi wote muweze kuwa nayo umeifanya tangu nyakati hizo, na leo tunapozungumzia habari ya jimbo la Mwanza Kaskazini tunajua ni kwa ajili ya kazi yenu kubwa. Kwa hiyo niombe waangalizi mmekaa sana sana, wanyanyue tuweze kuja hapa mbele. Na nikuombe mgeni rasmi nikunyanyue na Mzee Swai ili na mama, ili tuweze tunuku cheti hiki. Naomba tuje huku mbele cha kutambua kazi yako kubwa uliyoifanya kanda ya Ziwa, na leo tunazungumzia habari ya jimbo la Mwanza Kaskazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nitachukua cheti hiki nitawakabidhi hawa waangalizi na wao watamkabidhi Mzee Swai kwa niaba ya baraza zima la baraza la jimbo la Mwanza Kaskazini. Kwa hiyo alafu wao watakukabidhi wewe ili mkabidhi Mzee Swai. Kwa hiyo nitawakabidhi waangalizi, waangalizi watakupa au watakusaidia kumkabidhi Mzee Swai. Katibu, tusaidie. Toa. Naomba nisome kabla ya kimeandikwa Tanzania Assemblies of God, Jimbo la Mwanza Kaskazini, cheti cha pongezi. Cheti hiki kimetolewa kwa Reverend Elihuruma Swai leo tarehe 15 mwezi wa 6 kwa kusudi la kutambua kazi kubwa uliyoifanya katika kanisa la TAG kanda ya Ziwa. Cheti hiki kimetolewa leo na Rev.Rodrick Shoo, askofu wa jimbo, akiwa kimesainiwa na askofu wa jimbo na katibu wetu wa jimbo. Naomba niwakabidhi waangalizi alafu waweze kukabidhi mzee wetu.
Bwana awabariki. Hongereni sana sana. Mmefanya jambo ambalo Watumishi wenu, jasho lenu, mapito magumu mliyoyapitia. Hii ni ishara ya kuonyesha baba na mama mbinguni ya mbinguni, nafikiri sio kama hizi za huku, lakini watumishi wa Mungu wametambua kazi yenu. Bwana awabariki sana sana sana. Amen.
Sambamba na cheti, Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na cheti, kwa sababu wanahitaji kunywa hata soda au matunda, naomba katibu na mtunza hazina watakabidhi bahasha hiyo kwako ili uweze kuwakabidhi.
Baba na mama, Bwana awabariki sana. Amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye mzee wetu mwingine ambaye anajulikana kama Obedi Kahema ambaye ana changamoto kidogo ya afya, lakini katika kipindi hicho amekuwa katibu wa mzee Swai na walitenda kazi pamoja, na kwa sababu ndio wazee waliobaki kwenye kanda yetu, naye tunampa cheti ambacho kimeandikwa Tanzania Assemblies of God, Jimbo la Mwanza Kaskazini. Cheti cha pongezi. Cheti hiki kimetolewa leo kwa Reverend Obed Kahema leo tarehe 15 mwezi wa 6 2024 kwa kusudi la kutambua kazi kubwa uliyoifanya katika kanisa la TAG kanda ya Ziwa. Cheti hiki kimetolewa leo na Rev.Rodrick Shoo, askofu wa jimbo, ikiwa kimesainiwa na askofu wa jimbo na katibu wetu wa jimbo. Na kwa sababu hayupo, naomba pia baraza hili likukabidhi, lakini tutamkabidhi mwangalizi wake ambaye ni Mzee Ezekiel Moto, na yeye atapeleka kwa niaba ya Mzee Kahema.
Asanteni sana watumishi wa Mungu waangalizi, mmetimiza kile ambacho Biblia inasema. Inasema wakumbukeni, si ndio? Wale waliowaongoza. Asante sana sana, ndugu yangu mtumishi wa Bwana, ukamfikishie baba, mwambie umekumbukwa duniani na mbinguni unakumbukwa, kwamba watumishi wenzako wametambua kazi yako na jasho ulilopita kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Amen. Hongera sana.
Na sambamba na hiyo pia tunayo bahasha ambayo tunaomba vitaambatana.
Amen. Kuna madola. Asante sana. Mungu awabariki. Amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wote tunakushukuru na tunaomba turejee sasa kwenye viti vyetu. Tulikuwa tunafanya tu